Karibu sana mtazamaji, na nikualike wewe ambaye ndio mara ya kwanza tunaungana, basi usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza kupata zile taarifa zetu. Na tunazungumzia maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya kandanda NBC Tanzania bara, lakini pia na mashindano mbalimbali ya kimataifa. Unafahamu hivyo kwamba vilabu vyetu vipo katika maandalizi hayo, vilabu mbalimbali ambavyo vinajiandaa na ligi kuu, lakini usahau tunavyo vilabu vinne ambavyo vinafanya maandalizi kwa ajili ya kuelekea msimu mpya wa mashindano ya kimataifa, akiwemo wekundu wa Msimbazi Simba ambao wako kule nchini Misri katika mji wa Ismailia kwa maandalizi hayo, lakini wenyewe Dar es Salaam Young Africans kambi yao iko Avic Town Kigamboni, Dar es Salaam hapa hapa Tanzania kwa maandalizi hayo muhimu wa kujiandaa na msimu mpya. Sasa utafahamu tu kwamba wakati vilabu vikiwa kwenye maandalizi, kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kuwasili, lakini kuna wale baadhi ambao bado hawajawasili katika kambi za timu hizo. Lakini kubwa zaidi pia ni namna ambavyo pia vilabu hivyo vimekuwa na baadhi ya wachezaji ambao bado hawajawasili kutokana na namna ambavyo ama kutokana na sababu mbalimbali. Sasa kutokea katika kambi ya klabu ya soka Young Africans pale Avic Town Dar es Salaam, ni taarifa zinazoeleza kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao bado hawajawasili ikiwemo MVP wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu wa 2021-22, namzungumzia Yannick Bangala Litombo kutoka kule nchini DRC kwa maana ya Kongo, bila kumsahau nyota wao mpya ambaye wamemrejesha kutokea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa anamzungumzia mzee wa Kwakera Bernard Morrison ambaye yeye kimsingi anarejea katika klabu hiyo mara baada ya kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akitokea hapo hapo Jangwani kwa wananchi Yanga Afrika. Sasa taarifa zilizopo kuhusiana na kuchelewa kuingia kambini kwa nyota hawa wawili kwa maana Bernard Morrison pamoja na Yannick Bangala zinaeleza kwamba ni kutokana na matatizo mbalimbali. Uongozi wa klabu ya Yanga wenyewe umethibitisha kuchelewa kujiunga kwa mastaa wao wawili ambao ni Bernard Morrison na Yannick Bangala Litombo kutokana na sababu mbalimbali kama ambavyo nimekueleza na kukujuza hapo awali. Usahau kwamba Yanga tayari wameanza mazoezi ya kujiweka fiti ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi sambamba na mashindano mbalimbali ya kimataifa. Kumbuke kwamba wao wanawakilisha nchi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Taarifa ambazo zimenukuliwa ni namna ambavyo amenukuliwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Young Africans Hassan Ducapel Faisal Bumbuli, napenda kumuita hivyo lakini namzungumzia Hasan Bumbuli, ambaye yeye amesema kuwa wachezaji wote tayari wamekwisha kuwasili kambini isipokuwa Bangala pamoja na Morrison ambao wenyewe hadi Alhamisi watakuwa tayari wameungana na wenzao kwenye mazoezi. Bumbuli amesema mastaa hao taarifa za kuchelewa kwao wenyewe wanazifahamu kwa maana uongozi ama ndani ya uongozi zinafahamika, lakini wote watawasili kesho na Alhamisi wataanza mazoezi rasmi pamoja na wenzao ili kujiweka fiti kuelekea msimu mpya ambao amesema hivyo Hasan Bumbuli. Lakini pia taarifa nyingine ni namna ambavyo amezungumzia kwamba kuna wachezaji watano ambao walichelewa kujiunga na kambi ambao ni Khalid Aucho ambaye jana ameanza mazoezi rasmi, wakati Fiston Mayele na Juma Shabani ambao wenyewe wataanza mazoezi hii leo mara baada ya kuwasili hiyo jana katika kikosi hicho kutokea katika nchi zao ama kutokea katika maeneo yao tofauti tofauti. Kumbuka video mbalimbali zimemuonyesha Fiston Mayele akirejea kutokea kule nchini kwao DR na namna ambavyo inaendelea. Lakini usahau kwamba ukipitia katika page mbalimbali za Yanga Afrika utakutana na taarifa mbalimbali za wachezaji hao kurejea, lakini pia kikosi kamili kuanza mazoezi. Lakini kwa Yacouba Songne kule utaona namna ambavyo mchezaji huyo anaonekana yupo katika mazoezi na klabu hiyo ya Yanga, kwamba Yakuba yuko kwa mazoezini, na taarifa zilikuwa zinaeleza kwamba mchezaji huyo wanafikia katika mazungumzo ya kuachana naye, lakini anaonekana mazoezini, anaonekana kambini Avic Town. Je, taarifa zenyewe ziko vipi na mambo yakoje? Bado Young Africans hawajatoa taarifa rasmi kwamba nini ambacho kinaendelea baina yao na nyota huyo, licha ya ile ya awali ambayo ilikuwa inaeleza kwamba wako katika mazungumzo ya kuachana na mchezaji huyo. Sasa sisi tuko tayari kukuletea pale ambapo tutafikia ama tutazipata taarifa za kumalizana ama kuendelea kwa mazungumzo ya Yacouba Songne Mbuki Nabe huyu dhidi ya klabu yake ya Yanga Afrika ambaye anaonekana yuko kambini na kocha Nabi, lakini pia na wachezaji wenzake ambao wanaendelea na mazoezi katika kikosi hicho cha Yanga Afrika. Kama kawaida nikwambie tu kwamba Le King Alhaji Zuberi Mputa niko hapa kukujulisha zile taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tuko nazo na zinakufikia popote pale ulipo. Usahau kusubscribe, gusa alama ya kengele, alafu endelea kutulia hapo na utapata kila kile ambacho kinajiri kwa wakati husika kama ambavyo tunakuletea kwa wakati huu. Habari ni haki yako, endelea kusalia nasi.